Kuja badala yangu. Nasema nadiriki kusema kwa wazi, katika sura 114 katika juzuu 30 hakuna hata aya moja ambaye Allah anatamka neno Biblia. Mkishashangilia alafu kwa sababu mmenielewa mnakaa kimya ili nipate nguvu vizuri kukuelimisheni sawa sawa. Narudia tena, si kwamba najaribu. Katika Qur'ani sura 114 juzuu 30 natamka ikiwa ni wataalamu wa Qur'ani, hakuna aya moja ambayo ndani ya aya hiyo Allah au Muhammad anatamka neno Biblia. Mara ya pili hiyo. Kwa nini natamka haya? Natamka haya kwa ajili ya kufuta kwamba imesemekana kwamba katika sura ya 29 aya 47 msemaji alisema Allah anaitambua Biblia, inakuwaje Waislamu? Sasa hapa ni kiwango, si makelele. Kwanza tabidi tuangalie unaposema Qur'ani ni nini? Ndo elimu tunapeleka shule kwanza. Wakristo wananielewa vizuri sana na mbarikiwa kwa kuwa mnanielewa, baadaye mtamalizia kusilimu. Unaposema kuhivi Qur'ani kuna chapter and verse, kuna sura na aya. Na Qur'ani ni yale maneno ambayo yaliyotoka katika kinywa cha Mungu yakapitia kwa Mtume Muhammad, wanadamu wakayaona. Hii ndio Qur'ani. Na Qur'ani ni maneno yaliyotoka kulia kuelekea wapi? Kushoto. Sasa ndugu zetu wa Kristo kila siku walikuwa wanasema na huwa wanakataa. Na shangaa leo hawa sijui imekuwaje, masikini ya Mungu, lakini ndivyo Kristo. Sasa napenda kuwafahamisha watu katika sura ile aliyokuwa ameitoa. Kwanza nawafahamisha watu wapate elimu. Nitaleta misahafu miwili. Ndani ya misahafu miwili hii tutaangalia neno lililokuwa limetajwa Biblia ni neno liliotoka katika kinywa cha Mungu au neno la mwandishi, watu wapate kujua. Naomba tafsiri moja ya Farisi hapa tunapeleka shule ili akija asiseme Allah kasema, ili ajue nani kasema. Na huyo aliyotamka neno Biblia kalipata wapi, na Waislamu tumepewa tahadhari gani katika sura aliyotoa. Soma hiyo, soma 49, soma Farsi. Alafu hiyo Ali Barwani tutasoma baadaye. Ali Muhsin Barwani tutasoma baadaye. Soma Farsi 29:47. Tuwapeleke shule alafu tufute uchafu mwingine uchafuliwa mwanzo nyuma. Fanya haraka haraka, dakika 10 si nyingi.
Naam, 29:47 inasema.
Inasemaje? Yaani hapa misafu yoyote, hata mkija na Washia, mkija wa Ahmadiyya, sisi sote tunazo, tunaangalia mnatoka.